Dozen Selection.
Mabantu ni moja kati ya artist ambao kwa sasa hivi wamefanikiwa kinoma noma, yani kuanzia shows, collabos ambazo wanazipata. Sisi tunataka kujua kwa kifupi tu, mtu akitaka kufanya kazi na Mabantu sasa hivi inabidi aandae kiasi gani cha mtonyo?
Ujue cha kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi kibali alichotupa, and pia tunashukuru mashabiki kwa hii nafasi walitupatia. Tukija kwenye suala la collab, sisi hatuangalii sana malipo, tunaangalia nyimbo ambayo tunataka tufanye ina kitu gani kwa jamii. Hilo ndio la kwanza kabisa. Mtu uwe una nafasi au una nafasi, sisi tunaangalia cha kwanza kabisa, je, hii nyimbo tunayofanya ina kitu chochote kwa jamii? Inafundisha au inaburudisha? Kwa hiyo kama nyimbo kali na ina kitu kwa jamii, sisi tunafanya tu, hatuna noma. Yaani masuala malipo sio issue sana. Cha kwanza kabisa tunaangalia kazi. Yaani masuala malipo yanakuja baadaye huko. Yaani tukija kwenye swala la shows, nafikiri kwenye social networks zetu tumeweka mawasiliano na email zetu ambazo kama mtu unatuhitaji basi unatupata tuko uharaka na tunaweza tukakubaliana. Kwa hiyo mimi na imani kila kitu kipo wazi, hatuwezi tukataja tu direct kama sisi wana show tunafanya milioni 20. Au wakati sometimes mtu anaamini Mabantu sasa hivi kwa ukubwa wao wanafanya show maybe milioni 100 au 50 huko. So unaweza kujipunguzia thamani yako. Au ukataja show, sisi show tunafanya milioni 100 sasa hivi, alafu kuna baadhi ya mashabiki ambao uwezo wao ni mdogo, ambao walikuwa wanatamani siku moja wawe na Mabantu, ukawanyima nafasi, wakawa na kiasi chao kidogo tu ambacho wanaweza kupata na yani walikuwa wanatamani kuwa naye, ukakosa kuonana na mashabiki zako. So kutaja direct kama sisi tunafanya show kiasi fulani au kiasi fulani na kwa sio kweli. Ndio maana tukaziweka namba na email zetu, so mtu akiwa na nafasi basi akiona tunaweza tukafanya kazi anatucheki direct, tuna bargain pale, tunafanya kazi, hakuna kinachoshindikana. Yes.